Jumuiya ya kuiunga mkono jamii ya Pemba, Organization of Pemba Social Support OPSS, imesema itashirikiana na wadau mbalimbali katika kuona changamoto za upatikanaji wa huduma za kijamii zinazowakabili wananchi maskini na wanaoishi kwenye mazingira magumu zinapungua. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa jumuiya hiyo ya OPSS Mohamed Ayub Mohamed mara baada ya kutoa msaada wa nguo za watoto na watu wazima katika familia 15 ambazo zinaishi katika hali ngumu huko Ndagoni, wilaya ya Chake Chake.
Sema tukae pahala pamoja. Kadiri tunavyoona kwamba sisi tunaishi maisha haya ya kawaida, basi kuna watu ambao wanaishi maisha ya dhiki kabisa.
Sana sana.
Kwa hivyo sisi tumesema kwamba hatuna cha kutoa, lakini kile kile ambacho ni kidogo kimoja kisichoridhisha, au sio? Hicho hicho mimi naamini kwamba pengine kitaweza kumsaidia.
kitakuwa Kumsaidia.
Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kusapotiana na wenzetu wa Ndagoni. Tuna plani kama hii tutafanya pia maeneo mengine kadiri muda utakao, lakini tumesema kwanza tuanze hapa.
Mohamed amesema msaada huo umetolewa kwa fedha zilizochangwa na wanajumuiya wenyewe, ikiwa ni kuwajali wenzao ambao wapo katika mazingira magumu hasa katika kupata mahitaji muhimu ya kila siku. Amesema zipo familia ambazo zina uhitaji mkubwa wa msaada kutokana na kutokidhi mahitaji yao ya lazima ikiwemo huduma mbalimbali za kila siku.
Jumuiya ya OPSS kwa ufupi ni jumuiya ya kusaidia au kusupport Pemba. Na jumuiya hii ina usajili rasmi na tumeshaanza kufanya kazi, lakini kwa kujitolea sisi wenyewe. Tuna mfadhili wote, lakini vijana, wazee, si humu ndani tumo, tumesema tukae pahala pamoja. Kadiri tunavyoona kwamba sisi tunaishi maisha haya ya kawaida, basi kuna watu ambao wanaishi maisha ya dhiki kabisa.
Sana sana.
Akizungumza kwa niaba ya familia zilizopatiwa misaada hiyo, Sheha wa Shehia ya Ndagoni Masudi Ali Mohamed kuzidi kuzifikia na kuzisaidia zaidi familia ambazo zinaishi katika hali ngumu katika maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Pemba.
Hebu tufikirie kama hivi mlivyotufikiria.
Sawa sawa.
Kwa sababu maisha ni magumu kweli. Wewe ukipata mhogo mwenzio hapati hata mhogo.
Kweli.
Kwa hivyo tunashukuru Mola. Mwenyezi Mungu atujalie baraka njema, atufungulie mlango wa riziki. Tunapokea leo hii.
Na nyinyi NGO yenu iweze kupata thawabu zaidi kwa Mwenyezi Mungu.
Hili ni Jicho Letu TV, mimi ni Amina Ahmed.